Jana niliweza kukuletea stori ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch kwamba kwa mara yake ya kwanza ameweza kuonesha mjengo wake mkubwa kweli kweli ambao inavyosemekana ni kwamba ameununua huko nchini kwao Kenya. Sasa haijajulikana kwamba huu mjengo ni kweli amenunua au ni nini, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanadai kwamba oh, ameenda tu hospitali. Kuna watu ambao walikuwa wanadai kwamba oh, ni nyumba ya jirani. Kuna watu ambao walikuwa wanadai kwamba oh, ameenda tu amerekodi video akatuma ili kuwatishia familia ya Diamond. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yalizungumziwa, lakini yote na yote, yeye kitu ambacho alikiandika baada ya kuposti huo mjengo aliandika God is good, maanake kwamba Mungu ni mwema. Sasa Mungu ni mwema for what? Maanake nadhani ni kwa kununua huo mjengo ndio maana anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameonyesha mibaraka yake juu yake. Sasa achana na hilo hapo hivi. Sasa hivi mastaa wengi inavyoonekana ni kwamba wanajivunia kuwa na vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wamevipata. Kila siku aga tunaona mastaa mbalimbali wanazidi kutupia mitandaoni vitu vyao vya gharama kweli kweli ambavyo wanavitumia. Nilianza kumwona mwanadada Official Rini baada ya kufukuzwa kwenye ile nyumba ambayo mara ya kwanza walikuwa wanasema kwamba alikuwa anaishi, lakini kwa sababu ya kodi akaweza kufukuzwa, akaweza kutimuliwa kwamba hana kodi, hana hela, hana pesa kulipa kwenye ile nyumba. So kazi yake anategemea udangaji, sijui ni nini. Maneno alikuwa ni mengi sana, na mtu ambaye alizungumza hayo maneno ni dalali ambaye alimpangishia Official Rini kwenye ile nyumba. So aliweza kutoka, na baadaye baada ya hiyo story kuonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kuchafuliwa jina Official Rini kwamba ametoka kwenye ile nyumba sababu ya pesa na nini, akaamua aposti nyumba yake ambayo kwa sasa hivi anaishi ni bonge la mjengo, asikwambie mtu, Masaki. Alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba sasa ukilinganisha hii nyumba na hii ile nyumba ambayo yule dalali alikuwa ananitukana na hii hapa hivi, ni ipi ambayo unafikiria kwamba itakuwa na kodi kali kuliko nyingine, au sio? Kwa hiyo watu wengi wakasema kwamba hiyo nyumba ambayo unaishi sasa hivi itakuwa na kodi kali sana, kwa sababu inaonekana nyumba fulani hivi classic kweli kweli. Ukiachilia hilo mbali ni kwamba Hamisa Mobetto na yeye pia aliweza kuposti nyumba ambayo kwa sasa hivi anaishi ni nyumba fulani hivi ya ghorofa kali kweli kweli, na watu wengi wakampongeza kwamba ameweza kujitatua kutoka kwenye upangaji na nini, sasa hivi anaishi kwenye nyumba yake binafsi, au sio? Hiyo nyumba aliweza kuongea kwenye kipindi fulani hivi ambapo alikuwa anafanyiwa interview na kuweza kusema kwamba anajenga nyumba na hivi karibuni tu ataingia kwenye hiyo nyumba. Lakini vile vile kipindi kile ambapo anampa mama yake zawadi ya gari, aliweza kumwahidi pia kwamba mama, niombee mwanao kazi zangu ziende poa ili mwaka kesho tuweze kuingia kwenye nyumba yetu. Maanake alimwambia ilikuwa mwaka jana, maanake mwaka huu sasa nadhani promise imetimia, au sio? Ahadi imetimilika. Ndio maana Hamisa Mobetto akaamua kuposti hiyo nyumba kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye pia akaandika God is good, maanake Mungu ni mwema. Kwa hiyo wadada wengi wanajivunia kuwa na vitu vikali vikali, hasa wale mastaa. Leo hii tena mwanadada Nandy naye pia ameweza kuposti bonge la jumba kwenye Insta story yake na akaandika na yeye God is good. Kwa kila mmoja anamshukuru Mungu kwa kile kitu ambacho anapatiwa. Unajua watu wanasema kwamba sanaa inalipa, yaani mfanya mziki wa Bongo Flava lakini pia mwigizaji, wanasema sanaa inalipa. Na ukiangalia wasanii wetu sasa hivi kama vile Nandy, Nandy ni binti ambaye anafanya vizuri sana. Yaani ukiongelea msanii wa kike hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri, basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada Nandy. Anafanya vizuri, kashapokea tuzo nyingi, African Princess wetu huyo, au sio? Ya, kashapokea tuzo nyingi, mziki wake unapendeka sana hata nchini Nigeria. Mmoja kati ya msanii hivi ambaye alionekana hakijui Kiswahili yani, lakini akawa anapenda kweli kweli melody za Nandy. Kwa hiyo Nandy ni msanii ambaye anapendwa sana, kwa hiyo mziki wake umemlipa na ndio maana amejenga hata hiyo nyumba ambayo leo kaweza kuiposti kwenye Insta story yake. Ukiachilia mbali Hamisa Mobetto, baada tu na yeye kuingia kwenye mziki, maisha yake yakabadilika kweli kweli. Amekuwa ni mwanamke ambaye tayari unamuona ana maendeleo, ana kazi nyingi, shughuli nyingi sana, biashara anafanya nyingi nyingi.
Sana, lakini vile vile matangazo anayo ya kutosha, na mama yake alishasema kwamba kwenye kila tangazo ambalo mwanadada Hamisa Mobetto anasign, basi anasaini si chini ya milioni 30, au sio? Yani si chini ya milioni 30, manake kama ana matangazo matatu kwa mwaka anaingiza milioni 90. Kama na matangazo manne kwa mwaka anaingiza milioni 12. Kwa hiyo ni pesa ndefu sana. Ndio maana watu walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini sasa Hamisa unaendelea kutukanwa na Mama Dangote, unatukanwa na familia ya Diamond. Why yani? Kwa nini usiende kujenga nyumba yako? Kwa nini unakalia tu kupanga panga? So unajua tena walikuwa wanasema kwamba kwenye ile nyumba ambayo Hamisa Mobetto alikuwa anaishi pale awali, nyumba ile alikuwa analipiwa kodi na Diamond. Yani Diamond kwa sababu ni mtu ambaye anatakiwa atoe msaada kwa ule mtoto wao ambaye ni Dylan, so alikuwa anamlipia kodi ya nyumba, lakini pia kumpatia pesa ndogo ndogo za matumizi na nini na vitu kama vile. So kuna wakati ambao ulifika Diamond akashindwa kulipia ile kodi nyumba, au sio? Kwa hiyo na watu wakasema kwamba hapo hivi ilisababishwa na shinikizo la mamake Diamond kwamba hawezi Diamond akaendelea kumlipia Hamisa Mobetto wakati mama Diamond pamoja na mama Hamisa wana ugomvi, au sio? Kwa hiyo Diamond anamsikiliza mama yake, ikabidi aache. Si unajua tena mtoto kwa mama hana amri, au sio? Yani hauwezi ukamwamrisha mama yako. Yani oh, mama sijui, hapana bwana. Yani mama ni mama. Kwa hiyo mama alipokataa basi Diamond akawa hana ujanja, ikabidi akausha, au sio? Sasa baada ya kukausha watu wakasema kwamba Hamisa huyo anatolewa vitu vyake nje, maskini. Hamisa huyo sijui anatimuliwa kwenye nyumba. Watu ni wengi sana ambao walizungumza maneno fulani kwa Hamisa Mobetto, na watu wengi wakaonekana kumshauri kwamba kwa nini asijenge nyumba yake kama ni kweli maneno ambayo aliyaongea mzazi wake kwenye media. Alitana alikuwa anafanyiwa interview pale Clouds na kuweza kusema kwamba mtoto wake ana saini pesa ndefu sana kwa kila mwaka kwenye matangazo tofauti tofauti ambayo anakuwa anayafanya. Kwa hiyo sanaa inalipa, sanaa inalipa sana. Tanasha Donna Oketch na yeye mziki wake ndo hapo hivi, ndo kaanza juzi, lakini ameweza kutusanua na yeye bonge la mjengo, au sio? Japokuwa haijawa proved kwamba ile nyumba ni yake au rahasha. Je, ile nyumba ilikuwa ni posti kwenye Insta story yake kwa lengo gani? Nadhani itakuwa ni yake kwa sababu mtu tu hawezi ukakurupuka tu kaposti nyumba kwenye Insta story pasipo kuwa yako, au sio? Au bila kuwa yako. Kwa hiyo mimi natumaini ile nyumba ni ya mwanadada Tanasha Donna Oketch. Iwe isiwe itakuwa ni yake bwana. Mimi binafsi natumaini, au sio? Nandy naye kaamua kuonesha ushujaa wake kwa kuposti nyumba na yeye akionyesha kabisa kwamba na yeye pia si haba, si kitoto. Msije tu mkazani kwamba nyewe wenyewe tu ndo mmewini. Kwa na yeye ameamua kuwasanua mashabiki kwamba mavuno yake ni yale. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki kitu? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.